Tumeitwa tutoke gizani tuingie wapi? Tuingie nuruni. Hayo ndiyo manukato. Acha kuchanganya habari. Tumepewa jina jipya. Kama uliokoka ukiwa mchawi, maana yake uchawi bye bye. Maisha mapya. Hayo ndiyo manukato. Waone tofauti yako na wao. Bwana apewe sifa. Wajichanganye tu na Kariakoo yako. Wakiongea hivi na wanaongea hivi, wanakusoma. Sasa subutu kuwashirikisha mstari wa Biblia, watakwambia hata wewe. Bwana apewe sifa. Hata wewe, watakwambia hata wewe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11. Tunapokuja kwa Yesu tunapewa jina jipya. Unatembea ndani ya hilo jina, huwezi kutembea nje ya hilo jina. Bwana apewe sifa. Usijichanganye mwana wa Mungu. Tumepewa jina jipya. Kama uliokoka ukiwa mchawi, maana yake uchawi bye bye. Kama uliokoka ukiwa kahaba, maana yake ukahaba bye bye. Kama uliokoka ukiwa mchonganishi, maana yake uchonganishi bye bye. Maana yake una jina jipya. Watu lazima waulize. Mama yangu Mama Karo, watu lazima waulize siri ya mafanikio yako mpaka umeacha vijiwe vile vya uchonganishi. Watu wanauliza. Bwana apewe sifa. Watu wanauliza. Si unaenda Kariakoo kama wao, unaenda Tegeta kama wao, na ni majirani zako. Wewe una mfumo upi wa maisha? Bwana apewe sifa. Tumepewa jina jipya. Isaya 62 mstari wa pili. Isaya 62 mstari wa pili. Isaya 62 mstari wa pili. Haya ndiyo manukato. Umepewa jina jipya.
Neno la Bwana linasema, na mataifa yataiona haki yako,
Na mataifa wataiona haki yako,
na wafalme wote watauona utukufu wako,
na wafalme wote watauona utukufu wako,
nawe utaitwa jina jipya.
na wewe utaitwa jina jipya. Hebu sema, nimeitwa jina jipya. Kinywa cha Bwana kwa wanadamu wote kilitangaza nini pale Kalvari? Halo? Kilitangaza nini? Yamekwisha. Sasa kuisha yameisha, wewe unayang'ang'ania. Hiyo ndio shida. Haleluya. Bado unabipu kule ulikotoka, alafu unategemea ulimwengu kuache sawa sawa. Ukikutana na madarari wa shetani, lazima ujue umepewa jina jipya. Dada yangu, wewe si tena wa kuitwa alafu unageuka, utafikiri ka upepo kambisho kanapita. Mtu anakuambia mambo yake ya kimwili, umeng'ang'ana kutafuna nyasi. Ni kwa sababu moyoni pia hamna neno la Mungu. Nyasi hizo ni kiumbe kama wewe, kwa hiyo mtakuwa mmekutana wa shamba fulani na utakula mweleka sana. Hey. Hivi mnajua kanisani ni hospitali eh? Bwana apewe sifa. Hebu mwambie jirani yako kanisani ni hospitali. Sasa kadiri tunavyokuja hospitali, usifikiri kila kitu atafanya daktari. Ilikuwa inawezekana sana wachungaji wetu hao wanatupiga fimbo za kimwili kabisa, kwa nini hubadiliki? Lakini swala la kubadilika limebaki la kwako wewe. Bwana apewe sifa. Ukitii Mungu anakubadilisha. Sasa tunajichanganya. Sikia, natumaini kabisa Yesu akirudi, wana El-Shaddai wote tuwe tuko ndani ya jina jipya. Haleluya, haleluya. Jambo la nne, umepewa asili mpya. Asili mpya, asili mpya. Unajua tunamsoma nako tuna shida ya Kiswahili kama Kongo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Umepewa asili mpya. Ile asili yako mpya Usiirudishe tena kwenye uwakale kule kule ulikotoka. Huwezi kuwa manukato. Ukristo ni halisi, Ukristo ni maisha, na ni maisha halisi kabisa, na yana mahitaji yake, yana gharama zake. Ndio maana unakesha na kuomba, ndio maana unasoma Biblia, ndio maana unakuja kanisani, ndio maana ukijikwaa unaanza kujitetea, kwa sababu ndio msimu wa maisha, asili yake. Ndani yake kuna majukumu, yani ni mchakato. Bwana apewe sifa. Ni nini? Ni mchakato. Asili mpya, kwa sababu umezaliwa na neno la Mungu, ni mbegu isiyoharibika. Bwana apewe sifa. Maana yake wewe una asili mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya.
Yes, amekuwa kiumbe kipya,
Ya kale yamepita,
ya kale yamepita,
tazama yamekuwa mapya.
tazama yamekuwa mapya. Ulikuwa unapiga mke, upigi tena. Ulikuwa unachelewa nyumbani, hauchelewi tena. Ulikuwa uwasikilizi watoto, sasa unawasikiliza watoto. Ulikuwa mbusu mkewe, sasa unambusu mkeo. Mlikuwa mna fellowship, sasa mna fellowship. Ulikuwa si mtu wa kanisa, sasa wewe unafahamika kwa wachungaji na wazee wa kanisa kuliko mabamedi. Haleluya! Asili mpya, mabadiliko lazima yaonekane. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mapya, asili mpya. Sasa hapa si mserereko serereko, kuna gharama. Bwana apewe sifa. Acheni zile pambio zenu kwa Yesu tambarare. Kwa Yesu tambarare umeiona wapi? Huyo aliyetunga huo wimbo inawezekana alikuwa mazingira yale ya Tabora, maana Tabora haina milima milima sana. Bwana apewe sifa. Vitu vingine tu tunaviangalia. Kwa Yesu tambarare, kamke kana kuchosha, unatamani kukaacha. Kwa Yesu tambarare. Wewe unafanya mchezo kusota. Vitu vingine tu tunaviangalia. Waimbaji mpo? Haleluya. Sipopambana vizuri unarudi ulikotoka. Kwa anaposema nitafanya njia hata jangwani. Wewe jangwani ni rahisi kukuta mito ya maji. Lazima upasue mwamba vizuri. Mwambie jirani yako, lazima upasue mwamba vizuri. Sasa unaupasuaje mwamba kama unarisusa neno la Mungu? Unasusa maagano ya kanisa, unapasuaje mwamba? Kama utunzi usichana wako, unapasuaje mwamba? Kama utunzi ujana wako, unapasuaje mwamba? Kama unamchukia mchungaji na mama mchungaji, unapasuaje mwamba? Neno la Mungu likijifunua kwako, unasema sijui nani ameenda kuhadisia mambo yangu. Sikia, hakuna ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyoko ndani yake. Kwa hiyo roho yako inakufahamisha una matatizo. Wewe umekazana tu kupambana na wachungaji. Na nikamwambia mambo yangu, na nikamwambia mambo yangu. Hatuna hiyo time. Yaani wahubiri hapa kwa sababu ya kuambiwa, Roho Mtakatifu atakuwa ameferi kazi. Haleluya. Yaani injili ikihubiriwa hapa kwa sababu ya kusambaza mapaparazi, hiyo injili itakuwa imekoswa kazi. Na ndio injili inayohubiriwa katika kizazi cha leo. Hiyo injili ya mapaparazi iko sana huko, imesambaa. Afadhali hapa El-Shaddai haipo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Asili mpya, lazima upigane, upasue mwamba, kuwaamanishia watu kwamba mimi ni asili mpya. Hata kama alikuwa anakulisha dabodabo, baba yako na mama yako hawamjui, hilo ni jambazi limekuchukua linakupeleka jehanamu. Lazima uiachie hiyo hali. Haleluya. Eti hivi ni sawa, unasoma chuo, unakutana na kajamaa kanakwambia nataka kukuoa. Hiyo ndio habari iliyokupeleka chuo. Sijui unanisikia? Yaani uko form 6, mama anajinyima anakula matembele. Unakutana na kadada Kwambia unajua wewe Junior anataka tuoane. Hiyo ndio habari iliyokupeleka shule. Junior hayuko hivyo, ila mimi niko madhabahuni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hakikisha unatembea ndani ya good news. Vitu ambavyo si wakati wake usivichokoze, utang'atwa kama nyuki. Siku moja mamchungaji aliongea hapa jambo mpaka akasema, mamchungaji leo vipi? Kwamba sisi wanaume wafupi tuna kaukorofi fulani. Of course ndivyo hivyo. Bwana apewe sifa. Lakini mimi ukorofi wangu ni wa manufaa kwa mke wangu. Amen. Sina mpango wa kumpa manundu wala sina mpango wa kumwacha. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna inakuwa chuma kinanoa nini? Kinanoa chuma. Sasa piga picha mzee Christopher, unakuwa ngangari kwa huyo mama, patakarika. Haleluya. Apakariki. Asili mpya ndio inaweza ikatuleta pamoja. Bwana apewe sifa. Tukipata viongozi wenye asili mpya, tutauona uwepo wa Bwana kwenye uso wa dunia. Haleluya. Asili mpya ikiingia kwenye familia, wainjilisti wazuri, mitume wazuri, manabii wazuri, wachungaji wazuri, mawaziri wazuri, tutawapata. Bwana apewe sifa. Ng'ang'ania asili mpya. Haleluya. Jambo la tano, kuwa na moyo mpya. Moyo mpya. Hebu piga moyo wako, sema, moyo wangu uwe mpya. Moyo mpya. Ezekieli 36 mstari wa 26. Moyo mpya. Ezekieli 36 mstari wa 26. Moyo mpya.
Nami nitawapa nyinyi moyo mpya.
Nami nitawapa nyinyi moyo mpya.
Nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Nami nitatia roho mpya ndani yenu. Lakini ukiona hapa kanisani tuna Mkristo ajui kusamehe, hilo ni jiwe. Tunakupangia jukumu huji kufanya na hatujui una sababu, hauna sababu zozote, hilo ni jiwe. Unasambaza habari za siri za huduma, hilo ni jiwe. Kwa hiyo mioyo ya mawe ina shida sana. Yaani hao ndio huwa tunasema madarari wa matatizo kanisani na kwenye familia. Yaani ni gume gume bara, utaniambia nini? Utaniambia nini? Una nini ambacho mimi sijui? Sikia, wewe hujui kila kitu. Na hakuna ambaye Yesu alimpa kila kitu. Bwana apewe sifa. Wewe nenda kwenye meza ya Bwana ndio utagundua. Kale kamkate walikamega vipande vipande, kila mtu akapata sehemu yake. Hapo ndio utajua wewe hujui kila kitu. Sasa mioyo migumu ndio inaletaga huo ujuaji, mioyo ya miamba. Tukiwa na Wakristo wa aina hiyo, kila kitu wanapuuzia. Tandabui itajenga juu ya hapa hapa, wanapuuzia. Maliza ibada, makaratasi yako hapo, wanapuuzia. Kuwepo kwetu hapa jamani, kuwe ni nia ya nani? Ya Kristo. Tuwe tumembeba Kristo. Huyo unayemuona, ona Yesu yuko ndani yake. Bwana apewe sifa. Ona huyo ndio msaada wako. Ukimchukia yule hata ukasema Yesu nipendaye, utasikia moyo unagonga, katengeneze na yule. Bwana apewe sifa. Nia ya Kristo, tutaangalia umoja wetu na kusudi letu na sababu yetu ya kuwepo hapa. Hayo ndiyo manukato. Acha kuchechemea chechemea. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nia ya Kristo, tutaangalia kusudi la sisi kuwepo hapa. Hatutaangalia kitu kingine. Sasa wewe kama unaingiaga kanisani bila nia ya Kristo, shauri zako. Lakini sharti uwe na nia ya nani? Ya Kristo. Hii madhabahu uwepo kwa nia ya Kristo. Kaa kwenye miguu ya mchungaji ambaye Mungu amekuongoza kwamba ukae naye, kama ndiye huyu hapa, kaa naye kwa nia ya Kristo.
Usiwe na nia nyingine. Leo hii Wakristo wana nia nyingine, ndio maana kuna misuguano makanisani. Bwana apewe sifa. Unaweza ukawa una hobi ya kufurahiaga mtumishi fulani, mtumishi fulani. Sikia, yoyote anayesimama na neno la Bwana, neno la Bwana unapaswa kutii ili ule mema ya nchi. Kwa hiyo tupambane Kristo, utaona inakuwa ni sumaku. Mama Esther unasali wapi? Mamangu Mama Kesu unasali wapi? Pastor John Kapeta, hivi wale watumishi wako umewapa nini? Ni kwa sababu tu wamemweka Yesu ndani. Wanatembea ndani ya nia ya Kristo, wanamtambulisha Yesu vizuri. Bwana apewe sifa. Haleluya. Huwezi kupasua mwamba bila kulipa gharama. Jina la Bwana libarikiwe. Nimalizie na jambo hili tunapoenda kuomba. Jambo la ngapi? Ni kwa la sita. La saba linasema kusudi jipya. Kusudi jipya. Kusudi jipya. Kusudi jipya. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9.
Bali nyinyi ni mzao mteule.
Nyinyi ni mzao mteule. Hebu sema uzao mteule. Hawa ni Wakristo. Petro anawatambulisha, anataka wawe wa tofauti kwamba jamani, nyinyi ni uzao mteule. Hiki ni kizazi kingine. Hebu sema hiki ni kizazi kingine. Ya Ukristo ni kizazi kingine. Tena kizazi kilichoteuliwa. Bwana apewe sifa. Si kizazi tu, kizazi kilichoteuliwa. Haipepesi. Dadangu Karo, ile taa inayomulika chumbani kwako inaishia kwako tu. Lakini hii nuru ya Kristo, uwe Dodoma, uwe Singida, uwe Shinyanga, uende Marekani, itakumulika tu. Haleluya! Acha usanii, wewe ni uzao mteule. Wewe ni mtu wa miliki ya Mungu. Wewe si wa ukoo wako tena. Inawezekana umelelewa na kibabu ambacho fisi walikuwa wamejaa uvunguni, lakini kwa kuokolewa tu unaitwa uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Haleluya! Tumeitwa tutoke gizani tuingie wapi? Tuingie nuruni. Hayo ndio manukato. Acha kuchanganya habari. Na tena nataka nikuhakikishie, tembea ukijua kwamba popote pale ulipo Mungu anakuona. Usituletee ushamba wako. Inawezekana unaweza ukatutengenezea uokovu kwa sababu unakutana na mchungaji ndio unaonekana umeokoka, lakini ukienda Morogoro unakula mwereka. Sikia nikwambie, popote pale ulipo Mungu anakuona. Haleluya. Nyakati wa pili 16 mstari wa 9. Hebu mwambie jirani yako daka hilo. Mwambie jirani yako daka hilo. Mkeo anajaribu kukwambia bwana nimesikia hivi na hivi, unajibaraguza kwa sababu yeye macho yake yanaishia pale nani alipo. Lakini Mungu ambaye macho yake hayawekewi pazia, pole sana. Unataka kuwa manukato? Ishi ukijua Mungu anakuona. Mungu anafanyeje? Anakuona. Somea hiyo mtu wa Mungu.
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote.
Ukimbia kimbia duniani mote, hata Marekani, hata Uingereza. Sasa dunia ina magamba karibia sijui matatu mpaka ufike kuzimu huko, sijui waliosoma mambo ya miamba. Bwana apewe sifa. Yaani hadi kule kuzimu macho ya Bwana yanakuona. Si kuzimu iko duniani au kuzimu iko mbinguni? Macho ya Bwana yanakimbia kimbia duniani wote. Unaingia gharama kubwa, unaenda kufanya uzinzi Uingereza unajisumbua bure. Wewe fanyia uzinzi wako hapa. Huko Uingereza hakuna pazia la kumzuia Mungu alipo. Bwana apewe sifa. Malizia mtu wa Mungu.
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu,
Ajionyeshe mwenye nguvu
kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake.
Kwa ajili ya waliokamilika moyo, macho ya Bwana yanapiga patrol.
Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita.
Bwana apewe sifa. Narudia kusema hivi, sitengeneze mazingira ambayo unafikiri kwamba Mungu hakuoni. Yaani kama unataka kuwa manukato, uokovu ishi nao mahali popote unapokwenda. Kuna watu wamekula mwereka kisa tu wamebadilisha mazingira. Hakuna mahali ambapo Mungu hayupo. Unajisumbua bure. Bwana apewe sifa. Unataka kuwa manukato, mwambie jirani yako, ishi ukijua Mungu anakuona. Mtikise jirani yako, mwambie ishi ukijua Mungu anakuona. Bwana apewe sifa.